Unajua kuna ule msemo wanasema wabongo wazuri, ila tukija kwenye swala la tumbo hapo hapana. What's up guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama wewe ni mgeni katika channel hii, usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa nazitoa mara kwa mara. Leo wapenzi, nataka niongee na nyinyi wa mama, wa dada au warembo wote ambao mnasumbuliwa na tatizo la kuwa na kitambi au tumbo kubwa. Unajua kuna ule msemo wanasema wabongo wazuri, ila tukija kwenye swala la tumbo hapo hapana. So leo nataka niongee na nyinyi ambao mnataka kuondoa tumbo, kupunguza tumbo kwa haraka bila kuhangaika na mambo ya diet wala mambo ya mazoezi. Kama tunavyojua wapenzi, diet na mazoezi obviously ni kitu kigumu sana kufanya, na kuna wengine ambao tunashindwa kufanya vitu hivi, kwa hiyo tunatafuta alternative kwa ajili ya kupunguza tumbo kwa haraka zaidi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa social media zetu au mitandao yetu ya kijamii, itakuwa unafahamu tayari kuhusu huduma zetu ambazo tunatoa hapa Miela. So hapa katika ofisi yetu Miela huwa tunafanya huduma ya kupunguza tumbo kwa kutumia mashine mbalimbali ambazo zinasaidia kuondoa mafuta sehemu yoyote ile ya mwili wako ambayo yanaondoka kwa haraka zaidi, tofauti na kufanya mazoezi pamoja na diet. Huduma hii inatumia kifaa maalum ambacho kinaitwa cavitation, ambacho kifaa hichi kitasaidia kuyeyusha mafuta katika mwili wako na kuweza kuyasaidia kutoka kwa haraka zaidi, na pia kuupa mwili wako effect kwamba imepungua mafuta sehemu fulani. So mashine hii wapenzi, inatumia teknolojia ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuondoa mafuta katika sehemu zote za mwili wako. Inaweza kutumika katika mikono, inaweza kutumika katika mgongo, katika mapaja na pia katika tumbo lako. So kama una shida yoyote ya namna hiyo wapenzi, karibu sana Miela tuweze kukusaidia kuondoa mafuta kwa haraka zaidi, kama unaona wewe ni mvivu kufanya diet na pia ni mvivu kufanya mazoezi. Na swali ambalo watu wengi sana huwa mnatuuliza kabla ya kufanya huduma ni kwamba mimi sasa nina kitambi changu hichi hapa Dijah, natamani kiondoke, kitachukua muda gani kuondoka? Well, jibu ni kwamba kitambi kinaondoka kutokana na session, na sessions zinatofautiana kutokana na size ya mafuta ambayo tunatakiwa kutoa. So wewe huwezi ukaja una tumbo labda kipimo chako cha kiuno labda ni 50, ukalinganisha session zako na mtu mwenye kipimo labda cha 35. Okay? Kwa hiyo tofauti ni kwamba mwenye kipimo kikubwa cha tumbo atafanya session nyingi kutokana na mafuta yake ni mengi, na pia mwenye kipimo kidogo cha tumbo atafanya session chache kwa sababu mafuta yake ya tumbo ni machache. Na pia kila session tunayofanya hapa inakuwa ina matokeo. Yaani unapofanya session moja tunaona kabisa tumbo limepungua, lilikuwa 40 likapungua likafika kipimo labda 37. Kwa hiyo kila session unayofanya inakuwa ina results zake, na ndivyo hivyo unaangalia labda mimi nataka nitoe inch 5, mimi nataka nitoe inch 10, nataka nitoe inch 7. Unaangalia hapo mimi nitafanya session ngapi kutokana na kipimo ambacho unataka kukitoa. Na swali lingine wapenzi ambalo mnapenda sana kutuuliza hapa ni kwamba je, nikishafanya sasa hizo session zangu nimemaliza, je, kitambi hicho akirudi tena? So nakaa wiki hii, wiki ijayo tena kitambi kimerudi. Well, jibu ni kwamba wapenzi, kitambi kitabaki kuwa ndani kama ukiendelea kupata masharti vizuri, usipokuja ukanenepeana sana, maana obviously kitambi kinakuja pale mtu unapoanza kugain weight, unapoanza kupata uzito, unapoanza kunenepa, ndo hapo mafuta yanapoanza kutengenezwa katika mwili wako. Kwa hiyo pale utakapoyazuia kuendelea kutengenezwa mafuta mengi katika mwili wako, ndo pia utakapozuia kitambi kuendelea kuongezeka. Kwa hiyo unapokuwa na umemaliza session zako, unajitahidi basi usije ukaongezeka mwili sana, ili usije ukanenepeana sana, halafu ukaanza tena kupata hayo mafuta katika tumbo lako. So huduma hii wapenzi, kuna watu ambao inafaa kuwafanyia na pia kuna watu ambao haifai kuwafanyia. Mtu ambaye anaweza kufanya huduma ni mtu yoyote kasoro mtu mwenye shida hizi ambazo nitazitaja hapa chini. Hapa chini. Mtu ambaye anaweza kufanya huduma ni mtu yoyote kasoro yule ambaye nitamtaja mmoja kati ya hizi shida nne hapa. Ya kwanza ni mtu ambaye ni mjamzito au ananyonyesha mtoto mdogo sana. Kama una mtoto wa mwezi, miezi miwili, ni vizuri ukisubiri kwanza mtoto afike miezi 3 au 4 ili uweze kuanza huduma hii ya cavitation. Na pia mtu ambaye ametoka katika huduma ya chemotherapy au radiotherapy.
Yaani mtu ambaye ametoka katika kutibu kansa hatakiwi kufanya huduma hii ya cavitation katika mwili wake ili asiupe shida wala asi overload na vitu vingine. Na pia mtu mwenye open wounds, yani open wounds inamaanisha mtu mwenye kidonda sehemu hiyo ambayo inatakiwa kufanyiwa huduma. Kwa hiyo kama labda unataka kufanya huduma mikononi, kama una kidonda kwenye mkono bado hakijafunga, hautakiwi kufanya huduma. Kama una kidonda labda tumboni hakijafunga, hautakiwi kufanya huduma mpaka pale kitakapofunga. Na mtu mwingine ni mtu mwenye overweight, yani wewe kama ni mnene sana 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 sana, umepitiliza unene, unatakiwa ujue kwamba ukifanya cavitation peke yake haitokusaidia kupunguza uzito, bali itakusaidia kupunguza tu pati ya mafuta yako. Kwa hiyo ili uweze kupunguza uzito ni vizuri ukafanya na vitu vingine kama diet na pia mazoezi ili uweze kupata matokeo mazuri hata pale unapofanya huduma hii ya cavitation. Sasa basi, wewe ni mteja umekuja, unahitaji kufanya hii huduma. Je, ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye kabla na baada ya huduma ili uweze kupata matokeo mazuri kutokana na huduma hii? Cha kwanza kabisa, kabla ya huduma hii wapenzi, unatakiwa ujitahidi uwe hujala kama masaa 2 kabla ya huduma, na pia uwe umekunywa maji ya kutosha ili mwili wako uwe hydrated. Nikisema hydrated namaanisha mwili wako yani usiwe una ule unahitaji maji sana, hapana. Kama tunavyojua, wakati ukienda kwenye ultrasound yoyote kufanya, lazima unywe maji ili ultrasound device iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, huduma hii inatumia ultrasound waves. Kwa hiyo ni vizuri ukinywa maji ili iweze kufanya kazi vizuri na tuweze kupata results ambazo tunazihitaji katika huduma hii. So hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kufanya kabla ya kuja hapa kwa ajili ya kufanya huduma, na tutakuelekeza vitu vyote hivi kabla ya kukufanyia huduma. Na pia baada ya kufanya huduma wapenzi, kuna vitu unatakiwa uvifate ili uweze kupata matokeo mazuri kutokana na huduma hii. Cha kwanza kabisa, unatakiwa ujitahidi uendelee kunywa maji kwa masaa 48 baada ya kufanya huduma yako ya cavitation, ili mwili wako uweze kuextract yale mafuta ambayo tumechoma, uweze kupata mkojo vizuri na uweze kuyatoa katika mwili wako, halafu tuweze kufanya sessions zingine kama ikihitajika. Kingine, baada ya huduma, mwingine anaweza kujisikia mwili umechoka sana. Pia unaweza kujisikia maumivu kidogo katika tumbo lako au ukajisikia kama kichwa kinauma kama ndo mara yako ya kwanza kufanya huduma hii. Kwa hiyo ukijisikia hali yoyote kati ya hivyo, unaona tu unatakiwa uone kwamba ni kawaida, na ni kawaida kwa sababu umetoka kufanya huduma hii ya ultrasonic cavitation. Kwa hiyo kama ukisikia kichwa kinakuuma kwa mbali, unaruhusiwa kunywa painkillers, labda kama kuna dawa unakuwa unatumia kwa ajili ya kupunguza maumivu, inaruhusiwa na wala haina shida yoyote. Na pia kitu cha mwisho wapenzi, unatakiwa uavoid au ujiepushe na sehemu zenye joto kali kama kwenye jacuzzi au sehemu za steam room kama unapenda vitu hivyo kwa masaa 24 baada ya kufanya huduma, ili uwalau ngozi yako iweze kusettle na kuregenerate vizuri baada ya huduma. Ila baada ya hapo unaweza kuendelea na shughuli zako zingine vizuri kabisa, haina downtime, yani hamna muda labda unatakiwa ukae tu usubiri, hapana. Unatakiwa uendelee tu na shughuli zako vizuri, wala haina shida yoyote huduma hii, kwa sababu haina maumivu yoyote, hatutumii sindano yoyote, na pia sio invasive method, yani hatuingizi kitu chochote ndani ya mwili wako. Hivyo basi unaweza kuendelea tu na shughuli zako kawaida baada ya kufanya huduma hii. Na pale itakapohitajika labda ufanye session zaidi ya moja, unatakiwa labda ufanye session zako mbili au session tatu. Muda ambao unatakiwa uachane kati ya session moja na kwenda session nyingine ni anytime kuanzia siku 3 mpaka wiki moja. Hatuwezi tukasema tunafanya session leo, kesho, leo, kesho, leo, kesho. Hapana, mwili hautaweza kukubali. Ni vizuri tukapishanisha session kama siku 3 mpaka wiki moja ili upe muda mwili wako kuweza kutoa yale mafuta ambayo tumeyachoma kwa mara ya kwanza, na tuweze kupata muda wa ngozi yako kuweza kuregenerate vizuri, ili usipate bruises wala usipate wekundu wala usipate miwasho yoyote katika ngozi yako. So kwa wale wote mnaosumbuliwa na vitambi, jamani, kama una kitambi, una nyama zembe, una mikono mikubwa, mapaja makubwa unataka kupunguza, karibuni sana Miela. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Kinondoni Studio. Namba zetu za simu ni hizo hapo unaziona kwenye screen yako. Unaweza kutupigia simu, tuko wazi siku zote za wiki. Karibuni sana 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 kwa huduma hii, ni nzuri sana. Mwambie na mwenzako, mwambie na mwenzako, twenzetu Miela.